Mimi nimetokea kukupenda wewe na mimi nipo tayari kuwa na wewe.
Mimi siwezi kuwa na wewe dadangu kabisa. Mimi maisha yangu yapo mikononi mwa mtu wangu.
Ah, shemeji.
Ah, niambie sha. Ah, naona uko na baby baby.
Poa. Eh,
Niambie.
Poa, vipi?
Safi kama siku.
Nzuri, mzima.
Nashukuru.
umpotea kweli ama si ndo tumpotea?
Wewe huji hapa. Huyu niko naye kila siku. Wewe ndio huji hapa.
Haya, tumkuja kufanya manunuzi kidogo kidogo.
Tomato mbili.
Ah, niambie vipi unataka nini?
Ah, tutataka tomato
Ah, tomato za ngapi?
Za
kama za 20 na viazi vya
Tomato za 20.
viazi.
20.
Viazi vile vya jana sijachukua vingine. Sasa sijui mtachukua hivyo hivyo.
Jamani shemeji, wapenda vilali,
Tuwekee tu.
Hivyo unajua sasa hii maisha ngumu sasa hata vitu kwenda
lakini naona mali safi.
vitu shwari hivi.
Mm.
Sasa unajua kwa sababu leo kuna mtu wangu. Sasa nitakufanyia masotojo.
Na au sio?
Usiwa.
Haya, mi naenda.
Ah, basi acha nikusubiri, usichelewe.
Oh, kwa hivyo ngwekee. Ah, sasa haina tatizo.
Sawa.
Tu.
Ah, njoo basi. Niambie.
Poa.
Vipi nyumbani?
Alhamdulillah, sijui wewe hapo kibandani.
Hapa tunashukuru, lakini ona hali yenyewe kama hii, yani kumejaa tangu juzi sijauza chochote.
Ndio hivyo sasa utafanyaje?
Lakini hata pia huje kunipa company mama.
Lakini sinaja nashikika na kazi za nyumbani, lakini sinaja hivyo hivyo.
Ah, sikatai waja, siwezi kutoa shukrani waja, lakini nashukuru.
Mm.
Vipi mwenda pika nini kwani?
Naona tumepika mchuzi na wali.
Oh, vitu vyenyewe hivi. Sasa vipi nitapata?
Usijali. Si wajua mambo yenyewe.
Ah. Sasa jioni utapitia ile ile mida.
Eh, nitakuja.
Ah, hata naona rafiki yako yule yuaje. Ah, sema
Unataka nini? Mimi nataka ndizi.
mama nitakuletea.
Mimi nataka embe.
Ah, mimi nataka sahi sahi.
Chagua tu unachotaka.
Acha nichukue yoyote. Mimi nitatoa hii.
Ah, mimi nachukua hii.
Tuona iko kama mimi.
Ah, nitakuja kuchukua. Haya, kwa heri.
Shem, tutaonana.
Haya. Baadaye basi.
Baadaye basi utakuja.
Eh, inshallah nitakuja.
Haina tatizo.
My brother from another mother. Salamu alaikum. Kulu. Sorry. Mbona umenyongeka ndugu yangu?
Chukua kitu
Kitu nikakata chungwa nikae.
tuongee basi utapata
Hata machungwa bwana.
zangu za ulikotoka huko.
Bari labda za hapa.
Ah, za hapa sio vizuri vile, maana hata na vitu hapa vimekaa. Sasa hii takriban wiki
Sio vizuri, naona kibanda kinawiri hicho mashallah.
ndugu yangu haviendi hivi tangu nije hapa.
Kati kati hata chungwa basi.
Ndugu yangu mimi sina chungwa na ndizi tu.
Ah, mimi si mlaji wa ndizi, si mlaji wa ndizi.
Sasa sijui
Ndizi za wanawake. Mimi chungwa ni mambo yenyewe. Fresh vipi shemeji?
shemeji leo mwankuja mwangu hapa nilipo kutoka
Sasa sema tuletea nini?
kuja kama sotoja akafanya mpango.
Oh, au sio? Sasa hata kawia.
Haina mwanzo hata naona sasa hii time tuelekee.
Mapema uko na date nini?
Waja leo napona ndugu yangu.
Ah,
Sijua leo mambo mwenyewe.
naelewa mimi. Mimi niko na wifi yangu na nona tu.
Acha hata tufunge au sio? Sio
Sasa wewe uko vipi?
hapo pale mtungi. Ah, tuanze tuendelee.
Ngoja tu hapa. Ama mpitia wapi?
Mambo.
Poa, ujambo?
Jambo.
Mzima.
Mzima.
Tokako endako kwema.
Salama.
Haya vizuri. Si karibia kwenda na sisi.
Asante.
Nataka kwenda na sisi.
Asante, siku nyingine.
Siku nyingine.
Yeah, asante.
Wamjua?
Simjui mimi hata ndo namuona leo hapa.
Ndio kusema kweli kama shemeji wewe kweli.
Kweli cha Mungu namuona leo hapa. Si ndio?
Naenda zangu sasa hivi asipokuja, namsubiri dakika 2 peke yake. Asipokuja nenda zangu. Na ndo yule yuaja afadhali pia, maana wewe nakaa sana hapa toka sasa hivi namsubiri yeye. Ana yule naye ni nani? Labda ni rafiki yake.
Mambo mrembo.
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Baby, huyu ni rafiki yangu yaitwa Paul.
Naam.
Paul, huyu ni mpenzi wangu yaitwa Nifa. So na mtoto piskali, mtoto nyororo, mtoto laini.
Nafurahi kukujua shemeji.
Karibu shem.
Sasa baby, vipi masotojo tayari?
Tayari.
Ndugu yangu njoo.
Ndugu yangu nunue viti. Kila siku nakwambia mpaka watu watakuniangusha bwana.
Angalia ndugu yangu, usijali. Unajua maisha ni kupanda, kwa hivyo tumeanza tuko kwa tatu na hii sasa mpaka inafikia hapa. Na imani huko unakosema tutafika. Wacha hivi vitu tutakuwa unakuja unapata sofa.
Sasa hapo wewe sawa.
Biashara nyingi. Sasa mimi wacha niende hivi ndani nione kumefanywa nini. Sawa sawa.
Utakuwa umeokoa ndugu yangu. Na huko nako hakupendezi.
Naona leo nitauzia bei rahisi.
Za saizi?
Salama. Niambie.
Mbona kama nakufahamu?
Mimi wanifahamu?
Ndio. Kumbe ndo hapa?
Kivipi vipi? Mimi nauza hapa lakini nashangaa naambiwa wanifahamu nauza hapa.
Ndio, nakufahamu. Ndio.
Kivipi vipi labda?
Shai kuona njiani pale ulikuwa na mwenzako pale mtaa kati.
Kivipi? Mimi huyo.
Wewe huyo. Mambo.
Poa, ujambo?
Jambo.
Mzima.
Mzima.
Oh, mpaka ukamtolea meno rafiki yangu.
Ah bwana, mambo gani sasa?
Si kweli.
Ah bwana.
Vipi shemegi nini?
Mengine hayakuhusu bwana.
Ushasema niambie.
Taka hizi kashata.
Oh, kashata.
Sijui moja ngapi?
Moja teni. Sasa kumpanda.
Ah baba, si kwa shilingi 10.
Moja teni.
Na zilivyo ndogo hivi.
Ndio hivyo sasa, unajua sasa uchumi tulionao wa Ruto huu.
Ah, haina budi tutafanya nini na tulitamani ile. Mbili. Asante.
Karibu. Basi nikaonje.
Ah, baba wauzaji wa kwako. Ah, asante.
Sasa. Karibu.
Ah, asante.
Je. Ila samahani, ndio.
Sijui unanifahamu.
Fahamu?
Ndiyo.
Sidhani, labda unikumbushe.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul, labda wewe uniambie lako kwako.
Mi naitwa Halima.
Halima.
Ndiyo.
Oh, una jina zuri kama mwenyewe vile.
Asante.
Karibu.
Nilikuwa na mazungumzo kiasi na wewe.
Basi sisi tuwahi nyumbani hapa tukazungumzia hapa tutayari.
Amna, amna, asante. Nina haraka.
Naam.
Ndiyo.
Okay, unaweza kuongea basi.
Okay, sasa. Sasa basi, kuna yule rafiki yako.
Peter.
Ya, naona ndo huyo.
Naam, maanake rafiki yangu ni mmoja tu, Peter peke yake.
Ndo huyo huyo.
Naam.
Mi nimetokea kumpenda.
Shari. Sasa mimi nadhani unanisimamisha hapa, umenipenda mimi, kumbe umempenda yule.
Ndiyo, mi nimetokea kumpenda yeye.
Yule kwanza ana mpenzi wake, nikwambie tu kabisa mapema. Mimi hapo ndo niko single mwenzie.
Sawa, haina shida.
Eh.
Ila mi nimetokea kumpenda yeye. Sasa mi nakupatia ujumbe tu.
Sasa nifikisha ujumbe mimi
Mfikishie ujumbe. Mfikishie tu ujumbe.
hata ushaniuzi. Ah, sawa, sawa, salamu. Ndugu yangu bana, mimi kila siku nakwambia siku bana ukiongeza
Ah, usiwaze ndugu yangu, unajua hitaji hiki itabidi nikirefushe juu. Ile kule.
kirefushe bwana, maana sisi wengine tunapata American height.
Lakini inakuwaje ndugu yangu?
Wapi wewe unajidumka ndani huko kwa sababu
Ndugu yangu mimi naboeka, alafu leo hata mama hajakuja, alafu tuangalie ile time hii.
hata usiboeke, mimi ninakuja hapa tu nakuja tu. Kwanza ninaishi nataka nikwambie toa viti basi tukae mwanangu.
Ah, usiwaze, unajua hivi vitu patikana ndugu yangu.
Mbona hata kuniletea maana? Mimi ninakuja basi nikupe story ya mtoto mzuri, wewe umenisimamisha tu hapa kama wewe vipi wewe ndugu yangu bwana? Kila siku. Kabla sijakupa habari mwanangu.
Biashara haiendi. Naam.
Chungwa vipi?
Bado sijaenda sokoni. Naona vitu vyenyewe vyengia ndugu yangu, hata naudhika bana.
Ah, wewe sasa wewe. Wewe sasa wewe.
Bado unajua sijaenda sokoni ndugu yangu.
Sasa si unaona wewe jana umesema nda sokoni ukaniletea machungwa uletwe alete mandizi tu na maembe.
Hizi sija tangu uone ile juzi tukutana ndio hizi hizi mpaka leo. Nakwambia kuendi.
Mimi nishakuzoea mwanangu. Sasa mimi nina habari moto bwana.
Ah, bora isiwe yambo kwamba itaniudhi.
Nishakutu. Mimi nilikuleta lini habari za kukuja? Wewe ndio niudhi baada ya kuniwekea machungwa niwekee machungwa.
Twende nalo ndugu. Au haina wasi ndugu yangu, mimi siku ukienda nitakuletea nyumbani kwako, sawa?
Ah, ushasema lakini nishakuzoea maneno yako.
Haina mambo.
Sasa cheki.
Naam.
Yule mtoto wa juzi yule tukakutana naye kiharakati pale kwa twenda home ule. Kuta.
Yupi huyo?
Msichana mwingine hivi mweusi mweusi, ana body body kidogo. Mpaka akakucheki, afu mimi namwangalia hivi.
Oh, shamkumbuka. Yule mtoto mkachekeana.
Chekea wewe, alinichekea mimi, anichekea kwa nini anijua?
Ah, ndugu yangu alikuchekea.
Alikuchekea wewe, anichekea anijua mimi.
Ah, anaambia kama kweli shemeji yule naye.
Shemeji singekuwa nilikutambulisha mimi I'm single.
Ah,
Yule mtoto bwana alinituma kwako. Sasa
mwanzo ngoja nikwambie, una mtoto anakuja hapa.
sasa mimi na imani usikuwa namba.
Namba ya nini tena ndugu yangu?
Nambari ya simu ndugu yangu.
Natakia nini namba simu kuja nunua mimi nikamuuzia
Wewe ndugu yangu mimi wanibwaga mara nyingi. Mimi nakusetia watoto wakali wakali lakini do. Sasa yule mtoto ankumaindi. Kwanza nituma kwako mimi.
mageni ya mimi huyo.
Kwa herufi kubwa. Yakutaka.
Ah, ndugu yangu umenikosea heshima.
Nakosa heshima vipi wewe kunibwaga naye?
Wewe ndugu yangu wajua mimi niko na Nifa.
Wewe ng'ang'ani.
Alafu waniletea
Sasa pale kwa Nifa kwa gani basi Nifa ni mtu naye mwenye kadogo kadogo.
sipisi ile.
Mimi hata ushani.
Ama tufanye hivi, hii story tuinyamazie ndugu.
Wewe mwanangu hata ushaniudhi, mimi hata nenda zangu.
Ah, ndugu yangu si story hizo, usije na mambo mimi pale kwa Nifa siwezi na.
Wewe story gani? Nifa nini wewe hata nasahau fimbo yangu hapa. Wewe baadaye bwana.
Haina tatizo, tutakutana ndugu yangu.
Haya, kwa heri.
Sawa sawa.
Niambie.
Poa vipi?
Poa jama.
Sijambo, sijui.
Poa, alhamdulillah, sijui wewe hapa kibandani.
Hapa mimi nashukuru, lakini siko sawa.
Kwa nini?
Yaani nikiangalia biashara yangu wallahi nasikia kulia.
Mbona babangu?
Hivi nakwambia siku ya tatu. Wewe mwenyewe ukiangalia siku ya tatu hii sijauza chochote, sijapata chochote na sijafika hata sokoni. Yaani naangalia.
Lakini hivyo ndo biashara ziko, lakini usijali, inshallah Mungu atashusha rehema zake.
Amini. Mimi pia naomba hilo na imani kwamba kwa sababu nina wewe zile baraka basi zitakuja kwa wingi.
Amin, inshallah.
Amin. Niambie vipi za nyumbani?
Poa, mimi ninamaliza kazi nikaona ninabweka, nikasema acha tu nije hapa nije nipige story na mpenzi wangu.
Nafurahi uwepo wako kwa sababu at least utakuwa umenifariji.
Eh, hutaboeka.
Lakini unajua kuna jambo mimi nakosea.
Kwa nini?
Mtoto mzuri kama piskali ikija haifai kwa mdomo tu ati umekauka hivi.
Kama unavyojua bwana. Ehe, afanya mambo yako bibi wangu.
Unachukua nini?
Pembe leo.
Oh, embe. Okay, mara moja.
Utakata?
Eh, nitakata mwenyewe.
Basi taratibu mama, usije ukajikata vidole vyenyewe ndio hivi maskini najihurumia.
Ah, siwezi jikata, mambo yangu haya.
Ah, lakini kisu tutapata hicho, tutajua nitakata mboga. Na limeiva.
Na masala.
Masala. Ah, mama, mbona ushanuna tayari kama tujaanza?
Sijui naonja.
Wewe naona wewe zile nyama akikuletea mia huwa wanibakisha kama za tatu. Zile zingine wazika kule pia onja.
Ah, sasa onja onja nyama.
Hatari.
Mbona imetoka? Tamu.
Sana venye mimi najua kuchagua.
Ah, hapana.
Kwa watu wanajua mimi kwenye nachagua vitu vizuri vizuri. Huko watu wanamiminika. Pengine hawajui watu huko wa shamba.
Labda hawajui.
Lakini na imani. Mama, hebu ulisema sana naona tena
Ukiweka limoni sawa, sawa,
Umetosheka masala?
Eh, basi.
Mambo zenu?
Poa, vipi?
Ah, safi.
Ndio kwako.
Ah, kwema. Ninapita hapo kibandani.
Ah, tumfunga ndo hata utaelekea nyumbani hivi sasa. Kumbe uko mitaa ya kwetu huko.
Oh, okay. Ah, naenda hapo katikati hivyo mara moja kwa swaiba yangu.
Oh, huko huko.
Ah, huko huko tu.
Oh, sasa huyu ni mpenzi wangu yetu Nifa. Nifa, huyu ni Aji. Ni mteja kibandani amekuja leo asubuhi. Ah, sasa basi sisi tuelekea.
Ah, sawa. Tutaonana.
Ah, sawa.
Kwani yule mvipi? Mbona mimi simuelewi?
Kivipi vipi mama?
Reaction zake sijazielewa mimi.
Mimi hata pia sielewi mwenyewe. Ni mteja tu ankuja kibandani. Lakini tuachane naye.
Wenyewe. Leo wanafanya usafi pia. Ah, niambie. Poa. Vipi? Poa, karibu, karibu tukae.
Asante, nilikuwa nafanya usafi kiasi.
Eh, ruhusiwa.
Ninachoka shosti, we hizo kazi. Asikwambie mtu.
Pole, utafanyaje sasa na ndoka za wanawake hizo?
Hata kama niambie, unajua ukija kwangu ubuyu nkukaba huo.
Unajua akija kwako jambo ninalo.
Hebu nisikilize.
Jana njiani ninakutana na vijana wawili. Mmoja hivi maji ya kunde, mrefu kiasi.
Maji ya kunde mrefu.
Sijui kama mfahamu.
Uliokuta wawili?
Eh, jana ninakuta wawili, leo ninampata mmoja kibandani, sijui ndo muuzaji pale.
Kibanda. Oh, yule mkaka mweupe mweupe hivi.
Eh, huyo.
Kibanda chake pale majuu.
Hapo hapo hivyo mtakata hapo majuu.
Oh, Nishampata yule. Yuaitwa Peter.
Ah, Peter kumbe ndo jina lake.
Eh, yuaitwa Peter ndo yani maarufu sana kwa sababu ya kile kibanda chake pale tuzoea kununua vitu pale. Na nini?
Yule kijana mimi nimetokea kumpenda.
Mimi usinichekeshe na.
Sasa nakuchekeshaje?
Yaani ninachoka lakini ngoja nichekeshe.
Mimi ninatokea kumpenda yule mkaka. Nakwambia ninakwenda pale nataka kununua vitu, pia zile tomato sizioni.
Uwezekani.
Mwenzangu mtu wote anamtazama yeye tu. Wewe, ama kweli mapenzi.
We.
Mhm.
Huwezi. We
Dana namuona njiani kiroho kinidunda leo nakwenda kukutana naye tena kibandani.
yule basi, acha nikwambie. Ona yule kijana ana mpenzi wake.
Mi sifahamu hilo, ila alivyokuwa anatoka kutoka hapo kibandani kwake nakutana na yule rafiki yake.
Rafiki yake yule, rafiki yake.
Eh, rafiki yake huyo huyo.
Aha.
Sasa nikasema ngoja mwambie basi amfikishie ujumbe. Nikamwambia, alafu sijui kama ujumbe atamfikishia ama vipi, ila anachokisubiri sasa hapa shoga yangu, mimi nangoja majibu.
Sasa kwa taarifa yako, shusha hisia zako.
Sasa kwani
Hata ukamwambia, mi nakwambia, hata ukamwambia nini hawezi kukubali.
ila sasa shoga yangu utakutatiza. Wakati nilipokuwa naja huku kwako, njiani namkuta na msichana fulani hapo.
Mweusi hivi.
Eh, mimi sitaki kujua ana mpenzi, hana mpenzi, nachomtaka mimi ni yeye.
Sasa huyo ndo mpenzi wake. Unajua mi hapo siwezi kukutilia maanani, maanake mi siwezi kubaliana na hiyo. Si mara kwanza eti wewe kuja eti kuingilia. Watu wengi sana wanatamani kuingilia mahusiano yao, lakini hapo walinoa. Sasa wewe usijidanganye ukasema wataka, hauwezi.
Eh, kila mtu ana bahati yake.
Mimi hapo sipo. Pambana dada, yakikushinda mimi nipo hapa, lakini kwa sasa sipo.
Sitaki kujua kuwa sijui ana mpenzi sijui nini. Ah ah, mimi hiyo hainihusu.
Ah, sasa mi kwa hilo ushanidanganya.
Sawa? Maana mwenyewe pia nilipokutana naye pale aliniambia, "Oh, huyu ni mpenzi wangu, sijui nini." Ah, sitaki kujua mimi, nishakwambia shoga naye.
Sasa usikia, lakini bado nakuelewa mimi.
Shogile. Halima ndo mimi, nikitaka langu lazima lipate.
Eh?
Eh. Kwa heri.
Sina pingamizi.
Maana nina haraka kuwa ninatumwa na mama hapo hivyo kibandani.
Ah, sana mimi nina kazi zangu mbili tatu hapa, mmalizie malizie zangu.
Basi endelea, tutakutana.
Haya, sasa tuonane jioni basi.
Ah, masala.
Haya.
Samahani.
Na bila samani dadangu, endelea.
Najua nimekusumbua wakati umeweka katika harakati zako kwa sababu
Hapana, niko fresh. Mbona hata umekuja kwa nimelala.
juzi kati nilipatana na yule rafiki yako.
Rafiki yangu.
Ndio.
Mimi rafiki yangu ni mmoja tu, sasa sijui kama umekutana na rafiki yangu gani, kwa sababu rafiki yangu mimi ni Paul.
Ndo huyo huyo.
Oh.
Nilompa ujumbe akuletee, sijui akuletea.
Kusema ukweli, mimi na Paul huwa tunaongea mambo mengi sana. Alafu mimi nikiwa hapa kibandani kwangu kusahau inakuwa rahisi sana. Sasa labda unieleze ujumbe gani ulimpatia.
Sawa basi, haina wasi. Sasa kwa ufupi, mimi nimetokea kukupenda. Nimetokea kukupenda.
Labda nikuulize dadangu, hivi tangu uingie katika huu mtaa sasa una takriban masiku kadhaa hivi, hujasikia fununu yoyote, taarifa yoyote kuhusiana na mimi?
Ndio. Sijasikia.
Okay, nikwambie tu dada yangu, iko hivi, mimi niko na mpenzi wangu na nampenda sana, yaani tunapendana kiasi kwamba sasa tumefikia katika harakati za kuingia katika ndoa, tunafanya michakato.
Sasa itakuwaje? Mimi ninayekutaka ni wewe, sitaki mpenzi wako.
Mimi labda nikwambie ujaribu kwingine, kwa sababu mimi niko na mtu na tunapendana na tumeanza chini mpaka tumefikia sasa hii, kumwacha itakuwa uongo,
Hapana, mimi sijali, ninayekutaka ni wewe. Mimi nimetokea kukupenda wewe. Mambo na mpenzi wako mtajua na wenyewe.
itakuwa ngumu, huko ni kukurupuka.
Kwani alichonizidi yeye mimi ni
Hulka yake, tabia zake ni tofauti, alafu ni mtu ameniinua kuanzia chini, amenifanya mpaka sasa inaonekana mtu wewe mkuja umenipenda, ni kwa sababu yake yeye. Mimi sasa kama wataka mimi mfuate, mwambie wanitaka mimi, kwa sababu mimi sina sei zaidi yake.
mimi nimetokea kukupenda wewe, na mimi nipo tayari kuwa na wewe.
Mimi siwezi kuwa na wewe dadangu kabisa. Mimi maisha yangu yapo mikononi mwa mtu wangu, na kinyume cha hapo it's a no. Acha mimi niendelee na kazi zangu. Niende zangu. Naona hatutaelewana. Mimi niache na biashara yangu, niache na mpenzi wangu. Mwambie wewe tuache mimi na mpenzi wangu na biashara yangu.
Sawa. Kwa taarifa yako, jua tu unachonifanyia si haki.
Kivipi?
Iwaje mimi nimetokea kukupenda wewe hali wewe unanikataa kwa sababu kinyago yule?
Hapana, sio kinyago yule. Yule ni mtu ambaye kwamba mimi namthamini sana.
Sasa basi, kaa ukijua nitakufuata ndani ya hizi siku 3.